Karibu mpenzi mtazamaji na mwangaliaji mzuri wa channel hii ya Dr. Chris Mauki ambayo mara kwa mara inakupa madini ya mahusiano, ndoa, mambo ya kijamii, mahusiano ya watu baina ya watu, personal development na mambo vile vile ya familia na malezi. Na kama ni mara ya kwanza kufika, basi ninakushauri ubonyeze kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata madini kila wakati ambapo nina upload mbele yako. Leo nataka nikuletee topic ambayo specifically ni kwa ajili ya personal development au uwezo wa maendeleo binafsi na hususan katika kumudu changamoto mbalimbali katika maisha. Unafanya nini pale unapokumbana na mabadiliko makubwa maishani? Unafanya nini pale unapokumbana na mabadiliko makubwa maishani? Na ni lazima ufahamu mabadiliko makubwa maishani hutokea na yanatokea katika nyanja mbalimbali na katika nyakati mbalimbali. Kwa mfano, dunia ilikumbwa na kipindi kikubwa cha corona na yako maeneo bado yanasosua na wanaendelea na changamoto za corona. Corona ni mabadiliko makubwa katika ulimwengu ambayo yameleta impact au changes au athari mbalimbali katika maisha ya watu. Lakini si corona tu, mabadiliko ni pamoja na kufiwa, kupotelewa na ndugu wa karibu, mpenzi, mke, mume, lakini pia kuoa ni mabadiliko, kuolewa ni mabadiliko, kuunguliwa na nyumba, kupotelewa na vitu vya thamani, loss ya aina kubwa, kufukuzwa kazi, kustaafu ni mabadiliko, kuwa kwenye mahusiano na mahusiano yakavunjika pia ni mabadiliko, divorce na separation zinahusika hapo, magonjwa ya muda mrefu, kuuguza mtu kwa muda mrefu ni mabadiliko yanayotokea katika maisha. Unafanya nini hizi nyakati zinapokutokea katika maisha? Na huwezi kukwepa baadhi ya mabadiliko, ni lazima yatakuja, ni sehemu ya maisha yetu. Sasa ni vizuri ujue watu wengi huyapokea mabadiliko haya katika mitazamo tofauti. Kwa mfano, wengine huyapokea kwa hofu, wengine huyapokea kwa panic, wengine huyapokea kwa shida zaidi, wanakutana na stress kubwa, na hizi stress inawapeleka katika ugonjwa wa sonona au depression. Lakini wako wengine pia ambao hupokea na zinawaletea athari ya afya katika miili yao. Lakini pia wako ambao mabadiliko haya huwakatisha tamaa na wakaanza kutamani kufa, kutamani kujiua, kukata tamaa ya maisha na vitu vingine. Hii kwa pamoja tunaitaga suicidal ideations. Sasa natamani nikusaidie kufahamu ufanye nini. Vitu sita vitakusaidia. Kitu cha kwanza, ni vizuri ufahamu kwamba sio kila badiliko linapokuja katika maisha yako linakuja kwa nia mbaya. Sio kila badiliko linakuja kukuua. Sio kila badiliko linakuja kukuteketeza. Yako mabadiliko yanakuja kukujenga maishani, yako mengine yanakuja ili mambo yabadilike yawe bora zaidi. Kuna mambo mengi tumepitia kama nchi ambapo yameleta mabadiliko, yamekuwa shida kidogo, watu walishindwa kuendana nayo, lakini baada ya muda tunaona kwamba kuna vitu vizuri vinazaliwa kwenye haya mabadiliko. Waingereza wana msemo unaosema something that does not kill you strengthen you. Kile kitu ambacho kinakuja hakikuui, kinakufanya unakuwa bora zaidi. Yako mabadiliko ambayo ni vizuri ufahamu kwamba hayajaja kutumaliza, kutuondoa, kutuua, kutupotezea direction ya maisha yetu. Yanakuja kubadilisha baadhi ya vitu ili vitu viwe bora, lakini yatatupitisha katika maumivu ya muda mfupi. Lakini jambo la pili, ni vizuri ufahamu kuhofia mabadiliko si jambo baya, ni ubinadamu, ni asili yetu. Tumeumbwa hivyo na Mungu kwamba wanadamu huhofia mabadiliko na hawayapokei vizuri. Na ni vizuri ufahamu ile reaction yako ya kwanza is human, ni kitu cha kawaida. Issue inakuja, unafanya nini baada ya ule mshtuko wa kwanza, baada ya ile anxiety ya kwanza, baada ya zile hofu za kwanza, unafanya nini? Jitahidi kuhakikisha huyapokei vibaya. Na hiyo inanipeleka kwenye point ya tatu ambayo ninakushauri, jifunze kuwa tayari. Jifunze kuandaa akili yako na nafsi yako kuyapokea mabadiliko kabla hata hayajafika.
Anza kuandaa akili yako kwamba dunia iko na mabadiliko mengi. Maisha yetu yanatupa kukabiliana na changamoto mbalimbali, na changamoto nyingine zinaleta mabadiliko ambayo yanaweza yakatuhit, yakatupiga tukatoka kwenye line. Andaa akili yako, andaa mind yako, andaa nafsi yako, jiandae attitude yako kwamba mabadiliko ni sehemu ya maisha. Lakini jambo la nne, yanapokuja sasa yamekwisha fika, usiyapokee negatively, usiyapokee katika mtazamo hasi, usiyapokee katika mtazamo wa kuyakwepa, wa kuyazuia yasije. Embrace change. Ukishahisi negative, ukaanza kuyapinga, kuyakataa, mabadiliko yatakuumiza. If you don't accept change, change will change you. Kama hutokubali mabadiliko, yatakubadilisha wewe katika hali mbaya, yatakuumiza. Kwa hiyo yapokee vizuri, ya embrace, yapokee katika mtazamo chanya ili uweze kuvuka salama. Jambo la tano, kama ni mabadiliko mazuri, umeona yameleta mabadiliko mazuri katika maisha yako, katika ofisi yako, katika platform yako ya siasa, katika shule yako, au katika ndoa yako, au katika chochote kile, jifunze kuya spread, jifunze kuyaathiri yaende maeneo mengine. Kama ni rafiki, mshauri. Kama ni kwenye maisha yako, yaruhusu yatembee maeneo mengine, ikiwezekana yaweze kubadilisha baadhi ya vitu vingine. Kama ni kushare, wape watu shuhuda ya jinsi ambavyo wamefanya katika maisha yako, ili wale watu waweze kujifunza kutoka kwako. Na hii inanipeleka kwenye kitu cha mwisho. Kama kuna kitu cha kujifunza kwenye yale mabadiliko, usiache yakapita peke yake. Chukua shule kwenye kila mabadiliko. Hakuna mabadiliko yanayokuja peke yake. Hakuna mabadiliko yanakuja empty. Mengi huja na shule za sisi kujifunza. Kwa nini? Kwa sababu kesho na kesho kutwa yatakapotokea mabadiliko kama hayo au yanayofanana na hayo, yatakusaidia sana kuwa bora na stronger na mwenye nguvu zaidi na ujasiri mkubwa kwa jinsi ulivyojifunza kutokana na mabadiliko yaliyopita. Experience yako kutoka mabadiliko yaliyopita itakusaidia sana kuhimili mabadiliko yajayo. Kwa hiyo usiache kutoka na shule au kujifunza kitu katika mabadiliko yaliyopita. Kumbuka nilikuwa nakwambia unafanya nini unapokumbana na mabadiliko makubwa katika maisha yako.